For those spiders who make it through, it amounts to a kind of rebirth.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo nilikuwa na mpango wa kuvunja vunja teaser ambayo tumeiona ya Dune Part 3, ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri, baada ya kurudi nyumbani ya kutana sasa na mzigo wa movie ya Spiderman inayofuata katika ulimwengu wa MCU, na kutokana na hilo nikaona niingie moja kwa moja na kuvunja vunja utamu wa ulimwengu wa MCU. Na je, hii trailer ya kwanza kabisa ya Spiderman 4 aka Spiderman Brand New Day ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Ila kwa leo nitatumia muda mchache kuelezea vitu vichache ambavyo nimeviona katika hii trailer. Ila kwa fasta fasta, yani kama ushawahi kucheck ile movie ya Spiderman umeona Far From Home pamoja na Spiderman No Way Home, na vile pia kama ushawahi kucheck zile movie tatu zile umeona za ulimwengu wa Spiderman ambao ulikuwa original kabisa ulimwengu wa Tobey Maguire, basi trailer kimtindo fulani utaelewa fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na kwa recap ya fasta fasta ni kwamba sasa kwa washikaji ambao walifanikiwa kucheck ile movie ya Spiderman Far Away From Home, tunafahamu kitu kimoja kwamba katika ile movie dunia nzima ilitambua kwamba Spiderman kwa mwingine alikuwa ni Peter Parker, na hii kitu ilisababishwa na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Mysterio. Umeona mpaka hapo? Na katika movie inayofuata sasa umeona Spiderman No Way Home, katika hii movie Spiderman alitambua kitu kimoja kwamba watu kumjua yeye kama alikuwa ni Peter Parker kuliathiri marafiki zake wote, especially MJ ambaye alikuwa ni demu wake na huyu mchizi anaitwa Ned. Umeona mpaka hapo? Kiasi kwamba sasa Ned pamoja na MJ walikosa kabisa admission katika chuo kikubwa kabisa nchini Marekani cha teknolojia kinachoitwa MIT. Na kutokana na hicho kitu sasa umeona Peter Parker hiki kitu kilimuuma kinoma kiasi kwamba akaamua kumfuata mchawi mzima kabisa Dr. Strange, na akamuomba sasa mchizi yani apige tambiko fulani hivi kiasi kwamba watu wote ndani ya dunia wasahau umeona kama Spiderman kwa mwingine alikuwa ni Peter Parker. Ila kwa bahati mbaya katika ile tambiko alikuwa akimsumbua sumbua sana Dr. Strange, umeona kiasi kwamba sasa umeona tambiko likaenda kushoto, umeona mpaka hapo, ikasababisha sasa mpasuko wa Multiverse na viumbe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Multiverse vikaanza kuingia sasa katika ulimwengu wetu wa dunia namba 616. Ila kwa bahati mbaya sasa mpasuko wa Multiverse umeona ulisababisha maadui wengi sana ambao wanamjua Peter Parker kuingia katika dunia yetu namba 616, na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hichi kitu kilisababisha kifo cha Aunt May. Umeona mpaka hapo? Na binafsi mimi kama mimi katika hizo movie tatu za kwanza kabisa za Spiderman katika ulimwengu wa MCU, hii movie ya Spiderman No Way Home kwangu mimi ni movie bora zaidi, kwa sababu katika hii movie nilipata zile feeling kabisa zile umeona za ulimwengu wa Tobey Maguire, umeona katika ulimwengu sasa wa movie za Spiderman. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri sasa umeona Spiderman kutoka katika ulimwengu wa Tobey Maguire pamoja na Spiderman kutoka katika Amazing Spiderman waliingia na kumsaidia mchezo wetu Peter Parker kutoka dunia namba 616. Umeona mpaka hapo? Ila baadaye kabisa ikaonekana kitu kimoja kwamba ili waweze kusolve hili tatizo sasa umeona na mambo ya Multiverse, kuanguka kwa Multiverse ilikuwa lazima sasa lipigwe tambiko jipya, na tambiko ilikuwa ni kwamba sasa watu wote ambao wanamfahamu sasa umeona Peter Parker kama Spiderman katika dunia yetu namba 616 waweze kumsahau. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa lazima MJ demu wake huyu pamoja na mchizi wake Ned nao pia lazima wamsahau sasa umeona Spiderman kama Peter Parker. Umeona mpaka hapo? Na mchizi wetu sasa huyu Peter Parker akamwambia kitu kimoja bwana, okay, mtasahau umeona, ila nitakuja kuwapa taarifa kwamba mimi ndio rafiki yenu anaitwa Peter Parker, ambaye alikuwa nani? Alikuwa ni Spiderman. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo katika movie yetu inayofuata ya Spiderman Brand New Day sasa itaelezea sasa vitu gani ambavyo vitaendelea baada ya saa matukio ya leo, umeona, ambayo tumeyaona kwamba watu wote katika ulimwengu wa MCU dunia namba 616 walisahau identity ya Peter Parker kama Spiderman. Umeona mpaka hapo? Na inavyoonekana ili jina ili Brand New Day inamaanisha kitu kimoja kwamba maisha ya Peter Parker yani yamebadilika, yani yamekuwa mapya katika maisha yake. Umeona mpaka hapo? Na tuingie moja kwa moja sasa katika trailer yetu na kuvunja vunja vitu gani hasa ambavyo nimeviona kwa fasta fasta yani, na inavyoonekana vile vile pia yani kuna vitu ambavyo nitamisi yani, kwa sababu nataka nitoe hii video fasta fasta yani, umeona.
Na sini ya kwanza kabisa tunamuona hapa Peter Parker ka Spiderman akiwa juu ya ghorofa, na inavyoonekana sasa alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpweke, mwenye mawazo, mwenye depression, umeona mpaka hapo, pamoja na stress mbalimbali. Na vile vile pia tunaona hapa anafanikiwa kuangalia TikTok ya mchizi wake anaitwa Ned pamoja na demu wake wa zamani anaitwa MJ, na inavyoonekana sasa Ned pamoja na MJ walifanikiwa kuingia katika chuo hichi cha MIT. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inavyoonekana sasa wale watu ambao wanahusika katika uchaguzi wa wanafunzi, umeona hawakujua kama Spiderman, umeona kama Peter Parker alikuwa ni Spiderman. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja kwamba ule uhalifu ambao alikuwa kufanya Peter Parker kama Spiderman, umeona walikuwa yani hakuna connection yoyote kati ya Ned pamoja na MJ, na kutokana na hicho kitu sasa Ned pamoja na MJ wakafanikiwa kuingia katika chuo hichi cha MIT. Na kuna scene hapa tunamuona Peter Parker akaandaa barua moja special kabisa kwa ajili ya rafiki yake anaitwa Ned. Umeona mpaka hapo, yani barua fulani ambayo ikaelezea kwamba da, mimi ni Peter Parker, mimi ni mshikaji wako, umeona vile vile pia mimi ni nani? Mimi ni Spiderman. Umeona mpaka hapo. Ile inavyoonekana kwamba Peter Parker alikuwa anashindwa kabisa aanzie wapi, yani kumtaarifu kwamba da, mimi ndo mchizi wako Peter Parker, yani umeona mpaka hapo. Na vile pia tunaona hapa mchizi wetu Peter Parker alikuwa akiosha nguo zake hizi za Spiderman. Umeona mpaka hapo. Na vile pia inavyoonekana, umeona katika jiji la New York nchini Marekani, Spiderman au Peter Parker alikuwa kafanya vitu vingi sana kwa hili jiji, kafikia hatua sasa hili jiji likafanikiwa kumpa funguo special, yani umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia mwana historia ya Marekani au siasa za Marekani, umeona ikitokea mtu mashuhuri katika jiji fulani labda kalifanyia jiji vitu vikubwa sana, mara nyingi umeona meya wa hilo jiji au viongozi wa hilo jiji wanakuwa wanawapa kama tuzo fulani vya funguo, yani umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana mchizi wetu Spiderman kafanya vitu vikubwa sana katika jiji la New York nchini Marekani. Na vile vile pia umeona katika maisha ya Peter Parker inavyoonekana ni katika jiji la New York inavyoonekana atakuja kupambana sana mchizi wetu The Punisher. Umeona mpaka hapo. Kumbuka kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri kabisa ulimwengu wa movie za Punisher, The Punisher yani mara nyingi yani umeona ni mtu fresh yani, ila mara nyingi umeona anakuwa hafuati sheria. Umeona mpaka hapo. Kwa ni natural yani umeona kwa Peter Parker yani kupambana na mchizi wetu huyu Frank aka The Punisher sometimes yani katika issue fulani fulani. Na vile vile pia tunafahamu kitu kimoja, The Punisher naye pia sometimes huwa na bifu na mchizi wetu huyu Daredevil. Kwa hiyo katika hii scene hatujui sasa mchizi wetu Peter Parker aka Spiderman alikuwa na bifu gani na mchizi wetu Frank aka The Punisher. Na vile pia tunaona kwa mbali hapa mchizi wetu Peter Parker alikuwa akimcheck MJ kwa mbali, yani umeona mpaka hapo. Kumbuka ni mtu ambaye anampenda kinoma, yani umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba MJ alikuwa na boyfriend mpya. Kumbuka MJ hamjui kabisa Peter Parker ni nani, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana hapa maybe katika movie yetu hii kuna uwezekano mkubwa kabisa Peter Parker naye pia akawa amepata nafasi ya kuingia MIT. Kumbuka sasa watu wote watatu wa umeona MJ, Ned pamoja na Peter Parker walikuwa na mpango wa kuingia sana pande za MIT. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa umeona watu ambao wanafanya kazi MIT wakamruhusu Peter Parker kuingia MIT, umeona, kwa sababu walikuwa hawajui identity umeona ya Spiderman kama alikuwa ni Peter Parker. Na inavyoonekana sasa umeona sehemu ambayo wakiishi Peter Parker inakaribia kabisa na sehemu ambayo wakiishi sasa MJ pamoja na Ned yani. Na sini inayofuata ni sini moja muhimu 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 sana katika hii trailer. Umeona mpaka hapo tunaona mchizi hapa kama anaumwa fulani, macho yamebadilika, anaanguka chini, umeona mpaka anakuzimia yani. Na ghafla mchizi anaamka hivi anajikuta yupo katika utandio wa mabuibui, umeona. Na ghafla sasa alikuwa na uwezo wa kutoa hizo spider web moja kwa moja katika mkono wake. Umeona mpaka hapo. Sasa hii issue inavyoonekana hapa kwa sisi sasa mwana wa tabu ya biolojia ambao tulipiga mabanda form 4, tunaamini kitu kimoja kwamba mchizi wetu hapa ameundergo kitu kimoja ambacho tunakiita metamorphosis. Umeona mpaka hapa ni mwili wake sasa umeundergo mutation yani. Umeona mpaka hapo. Na ni cycle fulani hivi ambao wadudu wadudu hao kama Spiderman umeona wanakuwa wanafuata mfululizo wa metamorphosis. Umeona mpaka hapo. Ila katika issue yetu sasa ya Spiderman inavyoonekana sasa mwili wake unaanza kubadilika. Umeona mpaka hapo. Na tunafahamu kitu kimoja sasa, Peter Parker katika ulimwengu wa MCU alikuwa hana uwezo wa kutengeneza umeona hizi spider web moja kwa moja kutoka katika mwili wake. Umeona mpaka hapo mchizi kama mchizi alikuwa akitengeneza spider web hizo umeona ndani ya maabara. Umeona mpaka hapo. Na katika ulimwengu wa Spiderman ni mtu pekee au Spiderman pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza umeona Spiderman web zake mwenyewe kupitia mwili wake alikuwa ni Tobey Maguire. Umeona mpaka hapo, kupitia zile movie OG za ulimwengu wa Spiderman. Umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana sasa katika movie yetu hii ya Spiderman Brand New World, umeona mpaka hapo Peter Parker atakuwa na uwezo wa kutoa spiderweb moja kwa moja kutoka ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kitu ilikuwa ni moja ya pati ya mutation katika mwili wake.
Na hapa swali linakuja sasa, je, washikaji wa MCU wanajaribu za kumfanya mchizi wetu Peter Parker kama mutant? Bwana, mpaka hapo sasa kitu ni kitu kimoja ambacho ni bonge moja la swali, kwa sababu MCU bwana mzee mzima hawatabiriki yani. Nakumbuka tunahama sasa kutoka Multiverse Saga na kuingia moja kwa moja katika Mutant Saga. Ila naamini yani Peter Parker sio mutant, kwa sababu mchizi wetu umeona ndani ya mwili wake hakuna ile gene X. Ila hatuwajui ya MCU na mambo yao. Unaweza kushangaa mzee mzima movie inakuja na wakasema mchizi wetu atakuwa nani? Atakuwa mutant, kwa sababu katika movie yetu tuliona kuna washikaji wa Damage Control, umeona mpaka hapo, na kama tulivyoona katika ile TV show ya Miss Marvel, umeona mpaka hapo, Miss Marvel alikuwa ni kama mutant fulani hivi, umeona mpaka hapo, na washikaji wa Damage Control walikuwa wakimtafuta Miss Marvel. Kwa naamini yani MCU wanaweza kazingua fulani wakamfanya mchizi wetu wa mutant, ila naamini mchizi sio mutant yani, umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa tunaona kuna mashine special hapo ambayo ilikuwa na uwezo wa kumtambua mtu kama alikuwa ni binadamu wa kawaida au alikuwa ni binadamu ambaye ana nguvu za ziada. Kwa hatujui mashine kama inamilikiwa na Damage Control au itakuwa inamilikiwa sasa na Dr. Banner hapa. Umeona mpaka hapo. Na tunaona kuna scene hapa mchizi wetu Peter Parker alikuwa akimuuliza Dr. Banner kuhusu maswali fulani fulani hivi. Na inavyoonekana sasa Dr. Banner alikuwa hamjui, umeona, kama Peter Parker alikuwa ni Spiderman. Kwa hiyo sasa hichi kitu kinazidi kuingia deep ya tuseme watu wote hata Avenger hawajui kama Peter Parker alikuwa ni Spiderman, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo hichi kitu ni swali kubwa yani katika ulimwengu wa MCU. Na tunaona hapa Dr. Banner wakielezea kuhusu mambo ya DNA mutation au genetic mutation. Kwa hiyo inavyoonekana sasa hii mutation katika mwili wa Peter Parker ulikuwa ukimuathiri yani kwa njia moja au njia nyingine. Na kuna scene hapa tuliona Peter Parker aliamua kwenda katika kaburi sasa la Aunt May. Kumbuka Aunt May alifariki sasa katika movie iliyopita ya Spiderman K Spiderman No Way Home. Na baadaye kabisa tunaona kuna mtu ambaye yuko jela hapa, na bila shaka huyu jamaa anaweza kawa ni Tombstone, umeona, katika ulimwengu wa MCU. Umeona mpaka hapo. Na jamaa alikuwa akielezea, umeona, kuhusu life cycle ya Spiderman, yani life cycle ya spider kama spider, buibui kama buibui. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba katika ile life cycle kuna cycle kuu tatu. Cycle ya kwanza kabisa ni mayai, cycle ya pili ni spider mdogo, na cycle ya tatu ni spider mkubwa. Umeona mpaka hapo. Na jamaa kaeleza kitu kimoja kwamba okay, ikitokea sasa huyu spider kama spider akasurvive katika cycle zote tatu, yani kuanzia mayai, spider mdogo na kwa spider mkubwa, basi huyu spider anakuwa ni au anakuwa na nguvu moja ya ajabu yani. Umeona mpaka hapo. Sasa hii kitu ilikuwa ni kama reflection sasa ya mutation ya mchizi wetu Peter Parker. Yani sasa hivi ana undergo mutation, kama ikitokea akisurvive sasa katika hii mutation, umeona inavyoonekana mchizi wetu atakuja kuwa na nguvu moja ya ajabu sana ukicompare na yule Spiderman ambaye tumemuona katika movie tatu zilizopita. Na kama tulivyoona moja hapo sasa alikuwa na uwezo wa kutengeneza sasa hizi spider moja kwa moja kutoka katika mwili wake kama tulivyoona katika Spiderman wa Tobey Maguire katika zile movie tatu OG za ulimwengu sasa wa movie za Spiderman. Na baadaye kabisa tunamwona Spiderman anafanikiwa kumuokoa mwanamke ambaye alikuwa yuko ndani ya tanki ile, umeona tanki la kijeshi. Kwa hatujui kama mwanamke ambaye yuko ndani ya tanki alitekwa maybe na mchizi wetu Frankie the Punisher, we don't know. Umeona mpaka hapo. Na vile pia tunaona hapa kuna washikaji wa Damage Control, umeona mpaka hapo. Na maybe washikaji wa kitu kimoja, maybe Spiderman alikuwa ni mutant. Kwa hatujui hichi kitu yani, inavyoonekana vile vile yani kuna nguvu moja kubwa kabisa ya Spiderman, umeona, yani nguvu ya kuweza kuwa control binadamu wengine kama tulivyoona katika scene alikuwa na uwezo kuwa control au jamaa wa Damage Control. Kwa inavyoonekana maybe hii ndio nguvu mpya nyingine kabisa ya Peter Parker au Spiderman katika ulimwengu wetu wa MCU baada ya kuundergo kitu kinachoitwa mutation au kwa lugha ya kisayansi ya kubuibui yani metamorphosis. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na character inaitwa William Metzger, na inavyoonekana hii character katika ulimwengu wa MCU ni character fulani hivi ambayo inachukia sana mutants. Umeona mpaka hapo ikafikia hatua sasa mchizi pamoja na rafiki zake wakaamua kuunda vikundi vya kijeshi jeshi hivi kwa nia ya kusaka mutant na kuweza kuwaua. Umeona mpaka hapo. Kwa sasa hii story sasa inazidi kuingia deep zaidi katika ulimwengu wa X-Men. Kumbuka katika ulimwengu wa X-Men sasa umeona kuna taasisi special kabisa, umeona walikuwa na mpango wa kuua mutant wote yani. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inavyoonekana kabisa tunaingia deep zaidi sasa katika Mutant Saga pamoja na ulimwengu wa X-Men. Umeona mpaka hapo. Na katika scene inayofuata kuna mwanamke tunamuona, inavyoonekana mwanamke sasa ni mwanamke fulani ambao watu wengi wanaamini atakuwa ni Jean Grey, karakta moja hivi kutoka katika ulimwengu wa the X-Men. Umeona mpaka hapo. Ila binafsi nahisi mwanamke atakuwa ni MJ kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba mwanamke Karakta yake inachezwa na mdada mmoja alikuwa akiitwa Sadie Sink, na huyu mdada tumemuona vizuri kabisa katika ulimwengu wa TV show moja inayoitwa Stranger Things. Umeona mpaka hapo? Na huyu mdada Sadie Sink nywele zake ni nywele fulani nyekundu yani. Umeona mpaka hapo? Na nafahamu kitu kimoja, Jean Grey naye pia muona nywele zake pia ni nyekundu. Ila binafsi naamini huyu mdada atakuwa ni MJ, umeona? Na huyu MJ ambaye tunamuona hapa ni yule MJ ambaye tumemuona katika ulimwengu wa zile movie zile za Spiderman katika ulimwengu wa movie za Tobey Maguire. Umeona mpaka hapo? Nakumbuka sasa karakta ya Zendaya nayo pia ni MJ na karakta nayo pia vile vile pia ni MJ. Ile tofauti ni kwamba sasa hawa MJ wawili wana majina tofauti, yani Zendaya jina lake ni Michelle Jones Watson, umeona mpaka hapo? Na Sadie Sink karakta yake yeye sasa umeona MJ yake ni Mary Jane Watson. Na huyu Mary Jane Watson tumeona vizuri kabisa katika ulimwengu wa movie za Tobey Maguire, na kwa washikaji ambao wanajua vizuri kabisa zile movie tatu, tunakumbuka kuna sini moja tamu sana umeona ambayo MJ alimkiss Spiderman aka Tobey Maguire, na ni sini fulani ambayo ni very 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 special katika ulimwengu sasa wa movie za Spiderman. Na kwa washikaji ambao tumekulia katika miaka zamani, tunakumbuka kuna sini moja ambayo mchezo wetu 50 Cent alijaribu za kutengeneza ile sini iliyomuona kati ya Spiderman pamoja na Mary Jane aka MJ aka Mary Jane Watson. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na character anaitwa Scorpion ambayo tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika ile movie ya Spiderman Homecoming. Umeona mpaka hapo? Na kuna sini moja hapa tulimuona MJ Zendaya hapa, umeona akiwa na Peter Parker aka Spiderman. Na hii scene ni sini moja ambayo iko very romantic, ile vile pia yani inaniogopesha kimtindo fulani hivi, kwa sababu ni sini ambayo tumeona vizuri kabisa katika ile movie ya Amazing Spiderman. Na katika ile scene tuliona sasa mtoto mzuri Gwen Stacy kwa bahati mbaya alifariki dunia. Kwa ni kitu fulani ambacho tunakiombea ni MJ wetu Zendaya asifariki katika movie yetu ya Spiderman Brave New Day. Na kuna sini fulani hivi ambayo nimeziona, kuna karakta mbili ambayo kwa bahati mbaya nimeshindwa kuzitambua. Kuna karakta moja ya kwanza hii hapa hii umeona, na karakta nyingine ya pili upande huu. Kwa hadi sasa sijajua ni karakta gani hizi, ila nitazifanyia research na maybe tukipata trailer ya pili nitaingia deep zaidi kuzivunja vunja hizi karakta mbili ambazo nimeziona hapa katika hii trailer ya kwanza yani. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na taasisi inaitwa The Hand. Umeona mpaka hapo? Na The Hand katika ulimwengu wa MCU ni taasisi fulani ya wahalifu yani, kama tulivyoona katika ulimwengu wa TV show inayoitwa Daredevil. Umeona mpaka hapo? Na katika mpambano kuna kitu kimoja cha ajabu tulikiona, umeona katika mwili wa Peter Parker kwa Spiderman, yani macho yake yalibadilika yakawa meusi, umeona mpaka hapo, na mwili wake taratibu kama mweusi fulani hivi. Sasa kuna vitu viwili. Issue ya kwanza kabisa inaweza kuwa ni mutation, umeona mpaka hapo. Ile issue ya pili ambayo naamini kuna uwezekano mkubwa kabisa sasa Venom akawa ameingia katika mwili sasa wa mchizi wetu Peter Parker aka Spiderman. Umeona mpaka hapo? Na naamini huyu atakuwa ni Venom kutokana na issue moja, ni kwamba sasa baada ya ile tambiko lile, umeona Eddie Brock aliingia katika ulimwengu wetu wa dunia namba 616, na kwa bahati mbaya ni kwamba baada ya kurudi tena katika ulimwengu wake, umeona kuna kipande cha Venom kilibaki katika ulimwengu wa Peter Parker wa ulimwengu dunia namba 616. Umeona, kwa hiyo inavyoonekana sasa hichi kiumbe kidogo hichi kikakua na kuwa Venom mkubwa. Na sababu nyingine kubwa kabisa ya kuamini kama huyu atakuwa ni Venom ni kwamba sasa umeona hadi sasa nimeona kuna elementi nyingi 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 sana za ulimwengu wa Tobey Maguire, umeona mpaka hapo. Na hadi sasa katika ulimwengu wa MCU hatujapata umeona zile feelings zile umeona za kumuona Venom akipambana na Spiderman. Na naamini sasa katika movie yetu hii umeona ya Spiderman Brave New Day ni muda mwafaka sasa kuona mpambano kati ya Venom pamoja na Spiderman aka Peter Parker, kwa sababu nimemiss sana ile movie ya tatu ile ya Spiderman OG umeona ya Tobey Maguire. Na katika sini ya mwisho kabisa tunaona wakati Peter Parker akipambana na jamaa The Hand, tunasikia sauti ya Thompson akisema sasa rebirth, umeona mpaka hapa, akimaanisha kuzaliwa tena. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba katika movie yetu ya Spiderman New Day, umeona mpaka hapo, tutakutana na version mpya kabisa ya Peter Parker ambayo itakuwa na nguvu kubwa na vitu vingine vya ziada. Kwa hatujui ni version ya aina gani. Kwa binafsi na dukuduku yani kujua yani movie yetu itaelekea katika direction gani. Kwa ujumla trailer yetu ilikuwa ina vitu vingi vizuri. Umeona vitu pekee ambavyo sijavielewa ni character hawa wawili, umeona. Kwa kama mtu yoyote ambaye atafahamu hizi character ni character za aina gani, anaweza akatoa comment hapo chini. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.